Don Mendes, what up? Nairobi, we coming. Ni chu, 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 chu. Come on, bro. You know how we do. We go. Don Mendes, what up? Nairobi, we coming. Ni chu, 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 chu. Come on, bro. You know how we do. We go.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ZUCHU. Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ZUCHU. Kuna video mbalimbali hapa ambazo zimeweza kupostiwa ambako Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU leo wamekwenda zao Kenya huko ambako kuna tamasha la Furaha City Festival. So Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU ndo watakuwa wameenda ndo wameenda huko kwa ajili ya hilo tamasha. Na kuna video hapa mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa kama ambavyo tunaona hapa. Hapa ni ndo walikuwa sasa wanaondoka na wakaandika kwamba Furaha City Festival, see you soon in a second Kenya. Naona bwana. So huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wageni waliokuja anasema kwamba kwa hiyo wageni waliokuja kukutembelea Krismasi mwaka jana wakija tena mwaka huu wakute pazia ni zile zile. By the way, huyu waga anauzaga mapazia, anajitahidi kweli kweli. Kwa sasa kwamba Diamond wetu, kwa sasa kwamba ZUCHU na Simba, sasa kwamba ZUCHU baby, sasa kwamba anasema kizungumkuti anasemaje, ponda mali kifo chaja. Yani alosema hii kauli katisha kweli kweli. Kwa nini jamani? Wakiangalia labda hayo magari na nini, au sio? Na huyu akaja akasema kwamba karibu Kenya, ZUCHU na Diamond. Huyu akaja akasema kwamba nafurahi kuwaona, karibuni kwenye nchi yetu ya amani. Huyu akaja akasema kwamba welcome in Kenya ZUCHU. Huyu akasema kwamba ZUCHU we love you so much. Na tupo tayari kwa ajili ya tamasha. Huyu akaja akasema kwamba noma kweli kweli, Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, kaweka emoji za love. Huyu akaja akasema huyu hapa anasemaje huyu? Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba Nairobi, by the way ni Nairobi Gospel Club, akaja akaweka tu emoji ya Simba na kunyoosha mikono juu. Romy Jons akaja akaweka emoji za hapa ni marisasi haya. Kwa sasa kwamba ZUCHU wa nini sasa? ZUCHU wa nini sasa? Huyu anamaanisha nini huyu? Kwamba hamtaki ZUCHU au? Yakasema kwamba kakukosea nini ndugu yangu? Nakupa somo, kwamba nakupa somo au ushauri. Haya ni maisha tu. Usimchukie mtu bila sababu ya msingi. Anasema kwamba mengine kaa nayo moyoni, hujui yupi atakusaidia katika maisha yako. Kwanza kwamba ya Watanzania wengi mna hate, kwamba yani Watanzania wengi mnamuheti ZUCHU. Anasema kwamba bila hata sababu, lakini wacheni tu niwaambie kwamba huyu binti yupo na atazidi kuwepo. Yakaza pia kwamba alitakiwa aongozane, kwamba alitakiwa aongozane na wewe, si ndivyo? Anasema kwamba unakuwa na wivu alafu mtoto wa kiume. Yakaza pia kwamba nashangaa kama anasema kwamba anashangaa kama mahemko, ana maana gani sijui. Yakaza pia kwamba alafu umeangalia picha zake alivyopauka, anayesema ZUCHU wa nini? Yaani ZUCHU anaweza kulisha familia yake yote mwaka mzima. Yakaja akasema kwamba sisi hapa tunamngoja, anasema we can't wait for tomorrow. Anasema sing the queen on stage. Kwa sababu kwamba alafu mwanaume unakuwa na chuki. Anasema kwamba ukimuona mwanamke, anasema kwamba du, wewe utakuwa umesha left group, sio bure. Yakasa pia kwamba ukiendelea hivi utadinywa na wanaume wenzio, maana inaonekana wewe una pigo za kike. Yakasa kwamba kinachokutesa ni umaskini uliokuzingira kwenye familia yenu yote. Nimekucheki nikaona jinsi mlivyo da. Anasema kwamba badilisha msimamo aisee, tafuta hela kwamba tafuta hela au utaelimika, hutomuonea tena mwanamke wivu.
Huyu akaja akasema kwamba kwani ni wa kwako, roho chafu sana wewe, mtu wa kiume unakuwa na roho za kijinga kama hizo. Yakasema kwamba hii gari Tanzania nzima hakuna mwenye nalo, na sio Tanzania tu, hata East Africa. Yakasema kwamba Tanzania hii zipo sana tu, sema ni wewe tu unapoishi ndo hazipo. Kwa sababu kwamba kuja Kenya ujionee magari, wache ushamba wewe. Kwa sababu kwamba kuja Nairobi uone magari, mdomo utapunguza. Yakasema kwamba labda gari yako. Kwa sababu kwamba hamko usingizini utakojoa wewe. Gari mbona hizi zipo nyingi tu. Kwa sababu kwamba Bongo mbona zipo nyingi tu, Tanzania gari ambayo sijaiona ni Bugatti tu. Kwa sababu kwamba hadi Bugatti mbona zipo. Kwa sababu kwamba sawa zipo, wewe tuwaambie ulionea wapi hapa Bongo kuwa ni kama ni kweli. Huyu akasema kwamba acha uongo bwana, mimi ninazo mbili kama hizo, njoo Chunya ukifika ulizia mkuu kwamba mkuu Nyovesti watakwambia tu anamiliki pikipiki moja namba B. Kwa sababu kwamba nampenda Divoice kaka, nifanyie mpango niwe naye. Huyu akaja akasema pia kwamba Rich Lifestyle anasema the king of East African music DIAMOND Platnumz. Sasa kwamba hii gari ni kwenye matukio tu. Huyu akaja akasema pia kwamba kali mdogo wangu. Kwa sababu kwamba kama unawakubali hawa watu gonga like hapa. Nawapenda kweli kweli. Kwa sababu kwamba msanii wangu wa muda wote DIAMOND Platnumz. Huyu akasema kwamba Chibu D. Kwa sababu kwamba hiyo pisi hatuitendei, kwamba hiyo pisi hututendei haki mashabiki zako Simba. Yakasema kwamba hii pisi ni ya kizamani sana mzee. So watu wanasema eti pisi bwana ya DIAMOND Platnumz ambaye ni ZUCHU. Watu wanasema kwamba Diamond hawatendei haki mashabiki kwa sababu kwamba haujui. Kwa sababu kwamba real love, kwa sababu kwamba Simba zombie, Shem kama Shem. Anasema kuna forex trader huku Kenya ako nazo zote hizo. Yakasema pia kwamba unakuanga mjinga wewe. Yakasema kwamba huyo forex trader ako na private jet. Yakasema pia kwamba rafu wewe una nini? Yakasema kwamba ficha hiyo akili mzee. Yakasema kwamba Simba to the world. Kwa sababu kwamba kaza kawaida sana mzee hizo. Yakasema pia kwamba wewe unayo umewekeza kwenye ndevu tu mkuu, huna lolote.